Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuandaa kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, brashi ya vumbi, kitambaa kisafi na vifaa vya kupima joto. Hakikisha laptop yako imezimwa na kuunganishwa mbali na umeme. Hatua ya mbili, kufungua laptop. Tumia screwdriver kufungua kifuniko cha nyuma. Fuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka uharibifu. Ongeza vifaa vyako kwenye sehemu salama ili usipoteze screws au vipande vidogo. Hatua ya tatu, kuondoa vumbi. Tumia brashi ya vumbi kuondoa vumbi kwenye sehemu za ndani, hasa kwenye ventilators na fan. Hii itasaidia laptop yako kupunguza joto na kufanya kazi vizuri. Usitumie maji au kemikali kwenye sehemu za ndani. Hatua ya nne, kuangalia kadi ya GPU na CPU. Baada ya kuondoa vumbi, angalia kadi ya GPU na CPU. Hakikisha kuwa hakuna uharibifu au uvaaji. Ikiwa unahitaji kubadilisha thermal paste, tumia thermal paste mpya kwa uangalifu na kwa kiasi sahihi. Hatua ya tano, kuangalia betri. Angalia hali ya betri. Ikiwa betri inavuja au haina uwezo, ni bora kuibadilisha. Unaweza kuagiza betri mpya kutoka kwa mtengenezaji au duka la kuaminika. Hatua ya sita, kurekebisha mfumo wa uendeshaji. Kama laptop yako ina matatizo ya mfumo, fikiria kureinstall mfumo wa uendeshaji. Hakikisha kuwa umefanya backup ya data yako muhimu kabla ya kufanya hatua hii. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahisi huwezi kufanya matengenezo haya mwenyewe, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazopatikana. Huduma hizi zitakuja nyumbani kwako na kufanya ukarabati wa laptop yako kwa gharama nafuu. Hakikisha kuchagua kampuni yenye sifa nzuri ili kuepuka matatizo ya ziada. Hatua ya nane, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni muhimu kupata bei kutoka kwa wakala tofauti. Hii itakusaidia kupata huduma bora kwa bei nzuri. Usisahau kutafuta mapitio ya wateja ili kuhakikisha unapata huduma nzuri. Hatua ya tisa, kufunga laptop tena. Baada ya kumaliza matengenezo, weka kifuniko cha nyuma na hakikisha screws zote zimefungwa vizuri. Zima kila kitu na uunganishie umeme ili kuangalia kama laptop inafanya kazi vizuri. Hatua ya 10, kuweka kumbukumbu. Andika rekodi za matengenezo yote uliyofanya. Hii itakusaidia kufuatilia hali ya laptop yako na kujua ni lini unahitaji matengenezo zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.